Kwa hiyo unatakiwa kuniambia kila kitu ili nijue ninakusaidiaje, sawa?
Afande, mimi siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hii issue ilikuwa hivi.
Nashukuru kwa utambulisho huu, na huu ndio jirani mwema.
Tunashukuru kwa ujio huu. Lakini kuna kitu ambacho kimesauliwa. Nikiwa kama mdogo, lakini sistahili kidogo kunyamazia hili kwa sababu ni mwanzo wetu, lazima uwe na vipengele ambavyo vinavyostahili, sasa cha utambulisho. Naitwa Riko. Naitwa Riko, ni mwanafunzi wa chuo. Niko kwa muda tu hapa, nimekuja kusalimia familia. Baada ya vyuo kufunguliwa, basi na mimi nitaondoka, nitarudi chuoni. Nisisahau na ndugu zangu kuwatambulisha ili nao pia waweze kufahamika. Huwa anaitwa Bwana Hansi. Napenda kumuita anko, lakini ndio hivyo.
Mdogo wako mimi.
Naomi, jitambulishe mama.
Mimi naitwa Naomi.
Nadhani tumefahamu naye. Anti yangu hapa.
Mimi naitwa na au Mama Hans.
Nashukuru.
Mwenyekiti, babu yetu mwenyewe. Asante kwa ujio huu.
Mimi cha kuongezea ni kushukuru huko huko, mimi na familia yangu hapo, ikiwepo mdogo wangu Tunda na mama. Tunashukuru sana Liko. Tunashukuru sana jamani kwa kutupokea vizuri, mwenyekiti wangu, sababu ushakuwa mwenyekiti wangu sasa hivi. Nashukuru kutupokea vizuri, na sisi tunaahidi kama familia tutatimiza sheria za kijiji zilizowekwa na serikali, pia na kufuata masharti, ili mradi tu kuwa sawa na wananchi wengine. Tunashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana wageni wangu na karibisheni, karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni kwa sana.
Asante.
Mimi nataka mji wangu mimi ukue.
Asante.
Lakini mwiko wa hapa vurugu haitakiwi.
Sawa.
Muwe na nini na heshima. Lakini mkisema kwamba vurugu vurugu, nitawafungeni. Kwa hiyo kijiji changu hiki kina watu wa utulivu. Kwa hiyo mtulie. Ni maneno, kama umepata maneno njoo kwa mimi toka.
Mwenyekiti bora tu umwambia.
Bwana.
Karibuni lakini.
Tunda umesikia?
Mmesikia hivyo? Na halafu zereu kujigamba kwamba mimi ni nani? No. Kwangu mimi ni no vacancy. Sina nafasi.
Kweli.
Ninakufukuza baba.
Hata mama pia
Hapo nitoka.
Nashukuru sana.
Sawa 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 sawa. Tunda. Tunda. Nadhani atakuelekeza mji uko vipi.
Naomi.
Mwenzako Naomi hapa atakuelekeza mji uko vipi, atakutembeza tembeza katika miji uone kwamba hapa ndio mwisho wa mji huu ili uweze kufahamu vizuri. Mimi na mwenzangu Hansi hapa tuongozana na sisi na kidume mwenzetu bwana kumuelekeza mji.
Mimi na maombi kwa Naomi. Naomi, umepewa cheo cha kumtembeza mwenzio, ila wewe ni makini na utembezi wako, sio kama umefunguliwa basi kukafunguliwa ndio kila popote pale.
Mwanafunzi huyo.
Tapala ake duo, miyiolo ake duo iyie.
Ai, sisi kupo vizuri kweli kweli.
Yeah.
Unajua kuna sehemu zimetulia hivi.
Saida.
Kidai.
Dai.
Kuelekeza. Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Karibu. Anaitwa Neema.
Neema eh?
Tuko naye katika hiki kijiji.
Mambo.
Poa.
Anaitwa Lamek.
Haya.
Ni mwenyeji wetu, eti mgeni wetu, mpaka tusema mwenyeji wetu na mgeni wetu.
Nishakuwa mwenyeji. Nishakuwa mwenyeji tayari.
Hivyo sawa. Unaenda hivi au huku? Unaenda nyumbani? Basi sawa, sisi tunaingia hapo chini mara moja. Sawa. Neema, leo hii hata nije niulizwe ni kitu gani ambacho kinachoweza kukupa thamani katika ulimwengu huu, cha tatu lazima nikuite wewe jina lako Neema wangu.
Mimi
Kiukweli unanipa furaha. Nakupenda Neema wangu.
nakupenda pia kipenzi changu Rico.
Sawa. Unafahamu kwamba juzi kati hapa kulikuja wageni na tukaja wakatambulishwa hapa nyumbani, lakini kikubwa ambacho kilichopo hapa ambacho nilichokuitia wewe, juzi tulikuwa kule bondeni nikakuona kule chini tukawa tuko na kijana mmoja anaitwa Lamek. Nimepita naye juzi kule bondeni alafu tukakusalimia.
Ah, yule.
Ehe.
Mweusi mweusi hivi.
Huyo huyo. Cheusi cheusi.
Ni mzuri.
Ah.
Sio kama mpenzi wangu. Wewe umemzidi zaidi.
Oh, bobo. Sawa. Sasa yule kijana bwana anakuhitaji wewe. Na mimi alivyoniambia bwana, mimi nampenda yule binti, sikutaka kumwambia kitu chochote. Kwa sababu sisi tunajua kijiji chetu sisi ni wakarimu na hatupendi kwamba kumvunja mtu moyo. Nikajaribu kumwambia atulie. Lakini baadaye nilipokuja kujifikiria zaidi katika hiki, nikaona ni bora nikwambie mama, umkubali. Umkubali uwe naye.
Mimi
Na unafahamu fika kwamba kwangu pakavu mama tia mchuzi, na palipo pakavu mama chokonoa kule utoe ule mchuzi uweze kumwagia palipokuwa pakavu.
Rico, unanichukuliaje mimi? Malaya sana? Au unipendi mimi?
Yanakuja wapi hayo? Nimetoka kuongea sasa hivi hapa Neema. Nimekwambia mimi nitakapoulizwa kitu chochote chenye thamani hapo ulimwenguni ni kipi, Neema, sitoacha kulitaja jina lako Neema.
Mani nini? Unanidanganya. Yule unajua kabisa fika ni rafiki yako. Inakuwaje umwambie aje atembee na mimi?
Mimi siwezi kukuacha wewe. Na unisikilize vizuri Neema, nisikilize vizuri. Masikio yako yategeshe Neema. Hivi kuna hatua mbili unatakiwa uzifanye. Hatua ya kwanza, na kuruhusu uwe naye kimahusiano, lakini usije kusubutu Neema, usije kusubutu, usije kusubutu Neema kumpa mwili wako, usije kusubutu kumpa mapenzi. Utakapompa mapenzi yule mama, utakuwa umenivua nguo mimi moja kwa moja, na nitakuwa thamani yangu hapa kijijini sina. Cha pili, twende tukampurure pesa zake, tukamchume. Kwa kule wewe utakuwa unachukua mama, unakuja tunakuja tunatengeneza yetu. Yule ana pesa vyake vinamshaua shaua akaja navyo hapa, kwa sisi twende tukavichukue. Sawa mama? Mimi Neema nakupenda mama. Na ukiuangalia tu moyo wangu na macho yako akishuhudia, kuna kitu kinasomeka. Eti Neema nakupenda. Eh? Sawa. Mimi sidhani kama kuna kitu kama kimeteleza katika hapo. Kila kitu kimeenda sawa. Unajua kila kitu ambacho kinachozungumzwa huwa lazima kiende na muda kaka. Kwa hiyo mimi nishamaliza kila kitu.
Wewe Liko, usite mambo yako ya elimu elimu. Mimi namtaka huyo Neema aje hapa, mimi nimalize nifanye mambo yangu haraka.
Haraka ya nini ndugu yangu?
Ah. Sasa yuko wapi sasa? Yuko wapi mimi nimalize?
Haraka ya nini ndugu yangu?
Eh?
Ukitaka kuila nyama sharti huwe na subra.
Inavyoiva hivyo. Sasa mimi namtaka. Eh?
Subiri kaka.
Mm.
Kuwa na subra na subira huvuta heri.
Ah, sasa mbona unaondoka sasa? Mbona unaondoka? Unajua Liko unazingua kumbe.
Mambo la
Hey, toba. Hey. Wewe umefikaje hapa? Ha?
kawaida.
Nilijua zombi, nataka nikimbie.
Neema, Neema. Lakini vipi tayari?
Sasa tayari
Liko sikamaliza kila kitu.
hajaniambia kitu Riko.
Alikwambia ndio hivyo hivyo.
Hajaniambia kitu kweli.
Na Liko sio waga muongo, Liko waga ni mtakatifu sana.
Sasa mimi nitamwamini vipi huyo Riko? Wewe niambie peke yako. Kusikia mwenyewe ukiongea.
Mimi
Kama ananidanganya, je, mimi nitajuaje?
hamna, Liko kudanganya. Unajua Liko yule ni mtakatifu sana. Hajai danganya hata siku moja.
Ah, mimi siwezi kumwamini. Nataka nisikie kwako peke yako ukiongea.
Mimi nakupenda. Nakupenda. Hivyo. Yaani hivyo mambo mengine nadhani Liko kamaliza. Nakupenda. Nakula wivu. Iliko jamani, Liko kanimaliza. Umekubali? Umekubali? Liko kanimaliza mimi jamani. Kubali eh? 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 Eh, jamani. Hii hatuonekani lakini. Sika Liko anatujomelea tena.
Nataka ni mtu.
Basi sawa, tukaniwe huru.
Nimekuona kwa macho yangu. Umeuruhusu mama mwili wako umeanza kutekenya tekenya mapema kabisa. Umerelax mama.
Kanibusu tu kidogo.
Umeona? Siku ya kwanza tu unaruhusu mwili wako kubusua kidogo. Sasa siku za mbeleni itakuwaje mama? Si utabusua kwingi wewe. Utakuwaje wewe siku za mbeleni?
Kanibusu kidogo kidogo tu.
Wewe mjinga. Wewe mjinga. Wewe. Mkataba nauvunja. Mkataba kuanzia leo mkataba nauvunja. Kweli. Jinga wewe. Mimi nina moyo mama. Sina moyo wa chuma mimi. Nina moyo wa nyama. Nina moyo wa nyama. Naumia kama wanavyoumia watu wengine. Nina wivu alafu kitu kingine.
Nilimwambia asinibusu.
Acha sungubusu. Jinga wewe. Kwenu. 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 Mkataba na usitisha nakwambia. Nilikupa masharti pale, nilikupa masharti. Nikakwambia uheshimu mwili wako. Kwamba kidogo nini wewe? Kidogo nini? Eti kidogo.
Liko sio mchezo. Neema muone vile vile ni moto wa kuotea mbali. Tena Neema usimchukulie masiala masiala. Ukajua tu unamuona vile wa kawaida kawaida. Neema anayaweza. Neema ni fundi.
Anajua mambo.
Neema mambo anayaweza. Neema ni fundi.
Sawa sawa.
Neema amenimaliza ni sasa hivi mwepesi, mwepesi. Yaani mwepesi mwepesi.
Mambo.
Yaani tena nakwambia pale naoa.
Yeah.
Naoa kabisa mchana kweupe.
Mimi usisahau mpambe wangu lazima uwepo hapa.
Wewe ndo mpambe na wewe ndo utapeleka. Yaani wewe ndo utapeleka nani kule cha kwanza utapeleka barua.
Mimi hilo. Mimi nitaendelea kwa mpambe vile vile.
Isitoshe mwenyewe ananikubali kinoma.
Anajua kaka, najua vizuri.
Kwa hiyo shukrani kwa kunilengesha, kwa kunielezea shida zangu na nini.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mambo burudani.
Mambo bulbul.
Mambo mubashara. Sasa nakuagiza sasa, najua unaweza kupita kwa kuonana na Neema.
Ah, kaka.
Umwambie aje basi.
Aje tena.
Aje.
Auchoki.
Nitaanzaje kuchoka sasa?
Haya.
Usisahau.
Mambo bulbul.
Burudani. Usisahau sasa. Na wewe liko mimi nakuhakikishia. Barua utapeleka wewe.
Mimi ndio mshenga wa.
Ehe. Wewe si ndugu yangu, wewe si umenimalizia, umenirahisishia.
Kwa hiyo nikifika natoa pale barua.
Yaani kitonga.
Kwa hiyo nikifika pale naomba bwana, mimi nimekuja, nimeleta barua, Neema atakaolewe.
Kwamba Lameki anataka umuoe rafiki yangu kipenzi.
Haya bwana, mambo bulbul.
Lakini usisahau. Sawa?
Neema, Neema, we Neema. Neema.
Njoo. Mwili wako mwepesi hapo eh? Tayari. Kwa kaba yako tu siku moja moja. Tayari mama. Mwili wako hapo bulbul. Kwa wewe mimi kila siku nakuja Neema, nakwambia nipe haki yangu toka nimerudi chuoni. Kazi yangu mimi kukulazimisha lazimisha wewe tu. Lakini mimi umekataa kabisa kunipa. Lakini leo una siku ngapi? Umeenda umempa yule. Umempa Neema. Alafu jamaa anajisifu kwamba unajua. Unadhani mimi najisikiaje mimi? Mimi nina moyo Neema, na ndipo nilipokupa haki hapo pale pale. Tulipokuwa tuna idea tukakwambia marufuku kutoa mwili wako. Sasa umeenda kutoa mwili wako. Faida yake nini? Sio kunizalilisha mimi.
Mimi sikujua kama itatokea.
Acha umalaya wewe. Neema, huo umalaya, ukahaba huo Neema. Wewe ulishindwa kubana Neema. Wewe mtoto mdogo wa kusema kwamba atakuforce yule kwamba kufanya kitu bana. Umeshindwa kubana. Ulishindwa kubana wewe.
Aliniambia afanye kitu.
Afanye kitu. Basi mama hata ungemdanganya danganya kidogo kwamba uko mwezini kule. Lakini mama ukajiachia. Yule jamaa naye alivyokuwa kwamba nini? Naye ana uoro.
Nilimwambia lakini Riko, ila aliniambia anataka hakikishe.
Hakikishe. Kwa kampa hakikishe. Kwa mkahakikishiana. Si ndivyo?
Aliniambia afanye kitu.
Mama. Neema wewe dhaifu. Neema wewe dhaifu na kujua. Kuna sehemu zako ukishikwa Neema wewe unaachia. Neema, katika siku ambazo zilizofanya mimi nikuchukie, siku ya kwanza ni leo. Na nimeandika kabisa katika galeri yangu ya memory card ya kichwani. Nimekuchukia Neema. Neema nimekuchukia.
Lakini kanipa hela ile jana. Kanipa hela. Kanipa jana 30,000.
Neema wewe. Kwa wewe kisa hela ukauachia mwili wako, si ndivyo?
Hamna, aliniambia niende tu kuangalia kidogo, kanipa hela. Hata kufanya sana, fanya kidogo tu.
Kwa 30,000 tu mama, ukaenda kuachia mwili wako Neema.
Aliniambia atanipa nyingine leo nikienda.
Leo. Oh. Neema, lakini nimeumia Neema. Neema nimeumia. Neema, moyo wangu hapo ukiugusa, uguse kwanza. Uguse. Uguse. Moyo wangu. Nenda. Nenda kalete. Ukahaba. Toka, nenda kalete. Oh, Neema dhaifu Neema huyo. Neema kaba, Neema ukaba Siku mbili tatu umempa. Toka umerudi chuoni Neema na kuomba na kuomba nipe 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 nipe, hutaki. Unaniambia kwamba subiria tujenge tu nikuzoezoe. Sasa haya, huyo umemzoea ndani ya siku 4 Neema umempa. Siku zote hapa mimi na magapi gapi? Siku 4. Amesema hatochelewa sana.
Hatuchelewa sana, atakuja muda si mrefu. Wala usijali, usijali.
Sawa. Sawa. Asante Tunda. Naona ushaanza kuzoea zoea zoea.
Ameshazoea siku hizi amekuwa mwenyeji kidogo.
Sawa. Ndio jamani.
Jamani, jamani, pole jamani, jamani.
Jamani. Haya, asante. Basi tayari mama. Unataka tena nikuite mama? Ubibi huo sasa umeanza saa ngapi?
Si ndio umeanza
Sasa umeanza ndo ghafla ghafla hivyo, ka upepo kisusu.
kidogo ghafla ghafla na wewe naye.
Mwagia na maji basi. Sasa mnajiamini nini? Anajiachia jaje.
Kwani si uko na mimi? Basi mimi naumia kwa ajili yako.
Sasa unaumiaje tu kwa ajili yangu?
Mimi naumia nikikuona mume wangu anaumia. Mimi naumia kwa ajili yako bwana, nikubalie basi.
Si uongo huu jamani huu.
Nikubalie jamani.
Subiria basi kwanza. Subiria sasa unaposhika shika hivyo nini?
Subiri nini? Kwani wewe unaogopa nini? Wewe unaogopa wewe unaogopa nini?
Unaposhika shika hivyo na unatokea huko jamani.
Basi njoo basi hata kidogo niegamie kidogo.
Si unataka nikubalie? Sogea huko nikubalie.
Sasa sogea niende wapi?
Sogea. Mimi nitakujibu tu vizuri.
Utanijibu vizuri.
Kasogea huko.
Aya, sogea. Nijibu. Sasa
Subiria nakujibu mama.
wapi basi unijibu?
Nakujibu tu vizuri sawa?
Wewe nijibu.
So, subiria sasa. No.
Hello rafiki. Rafiki. Vipi?
Wewe unanihitaji hivyo bwana? Mimi sitaki uniite hivyo.
Kwa nini hero?
Mimi sio hero.
Che, wewe rafiki, kwa nini rafiki yangu?
Mimi rafiki yako.
Wewe rafiki yangu, kwa nini wewe jui?
Tangu lini Masai? Wewe unaniita mimi tangu huko hero hero hero. Mimi sipendi.
Sasa mimi nitakuja kupiga rungu. Mimi hero rafiki yako. Ipo ile mwanamke Neema.
Niambie shida yako. Neema?
Neema.
Neema nani? Neema hivi.
Neema ile mwanamke wewe na. Neema ile. Kwani wewe haijui?
Neema huyu mpenzi wangu.
Hiyo hiyo.
Baby wangu.
Hiyo hiyo.
Kafanyaje Neema?
Imekuta iko na mtu.
Masai huyu Neema baby wangu.
Iko kabisa na mtu.
Wewe.
Ile ya siku ya tatu. Engere che. Ile kweli.
Unajua Masai, mimi sitaki masiara na mpenzi wangu mimi.
Sio masiara, ile kweli.
Wewe Neema umemwona wapi?
Iko sehemu, iko sehemu.
Unajua Masai,
Yaani wewe haijui njere.
Neema huyu huyu.
Imeanza kuona leo ni siku ya tatu.
Neema huyu huyu mpenzi wangu mimi.
Hiyo hiyo.
Unajua Masai, ukinidanganya, unajua mimi mwenyewe kabisa ninaweza kupandisha mori kama wewe.
Ero njere, ero rafiki.
Wewe sema hero, lakini hizo hero zako.
Mimi najua wewe kama haijui, mimi najua.
Sasa mimi nitaaminije kwamba huyo Neema yupo huko?
Njoo mimi nakwambia. Njoo, lete mkono.
Unajua ni sawa tunaenda huko. Lakini nikikuta Neema hayupo huko, Masai utanitambua mimi ni nani?
Yaani wewe njere nakataa bure. Twende rafiki yangu.
Na mimi mwenyewe nitakutia bakora vile vile.
Amna, wewe twende iko.
Watu waje.
Sawa wewe najua, lakini mimi nimeona.
Tutachapana bakora huko Masai, mwenyewe utakubali.
Wewe kichapa mimi naua wewe kama nakupeleka.
Wewe Masai, sema mbona
Iko mbali.
Iko mbali, wameenda kutoka mazizini huko mpaka iwe mbali.
She, ero iko kule mbali tu kule.
Alafu huyu Neema huyu.
Ero rafiki.
Sawa.
Usichoke. She, ero iko karibu tu iko.
Sasa mimi nataka nikuulize. Tunazidi kushuka huku chini. Tukirudi unanipa maziwa ya usumbufu.
We!
Ndio tunaenda kumwangalia mke wao.
Ero maziwa hamna, maziwa hamna.
Tunaenda kumwangalia Neema lakini kuna unanipa maziwa. Nini ukafanya? Sasa sikia. Mimi naenda kumaliza bwana.
Subiri kidogo mimi nakwambia wewe.
Masai niache.
Hamna kuondoka. Wewe hamna kuondoka.
Sasa Masai
Wewe mimi naonyesha kwanza afu wewe. Nataka utulie kidogo. Mimi namwambia wewe sasa.
sasa Masai
Tulia. Mtu mpaka na twende huku. Ero, rafiki, kwa nini iko hivyo?
Mimi sitaki tena mazungumzo na wewe.
Kwa nini?
Kwa nini umenipeleka wapi?
Subiri kidogo.
Masai bwana, mimi niache bwana. Unajua wewe Masai wewe, kumbe si kitu wewe.
Mimi kitu, mimi naleta wewe mpaka akaona.
Basi sawa, kila mmoja atembee kivyake.
Wewe nipe sasa mimi 1000.
Nini?
Hela.
Ya kutoka wapi? Hivi una akili timamu Masai?
Mimi nimeleta wewe mpaka akaona.
Mimi ndo nilikuita unipeleke.
Sasa wewe si rafiki yangu.
Hebu usinichanganye.
Hela naua wewe helo. Leta hela.
Masai. Nilikwambia tangu awali mimi mwenyewe nina mori kuzidi wewe. Kwa hiyo niache.
Wewe angalia. Wewe huna hata kitu wewe.
Kama mnanuka nuka maziwa.
Angalia.
Neema.
Ne?
Wewe ni mnafiki. Tena mnafiki mkubwa.
Mnafiki kwa nini Lamek?
Yaani wewe nimekukuta kule upo unatomasa tomasa unatomasa tomasa unatekenyeka tekenyeka kule na liko wanakushikashika tu. Sasa unafiki huo. Yaani umetengeneza mahusiano na mtu mwingine aliyakuwa bado upo na wewe.
Lamek, sio hivyo unavyofikiria. Ukweli ni kwamba sikuwa niko tayari kuingia kwenye mapenzi na wewe. Niliko tu alinisababisha kuingia kwenye mapenzi na wewe.
Kwa hiyo mama nini?
Mimi sina cha kuamua cha zaidi. Labda nikuulize tu wewe kwa upande wako, kama utakuwa tayari kunipenda au utaniacha, maana kwa sasa nipo njia panda. Sijui nimpende nani, sijui niende kwa nani.
Haya. Neema. Mimi siwezi kuacha kukupenda. Ila ninachokuomba ili tuendelee kuwa pamoja, naomba wachane na Liko. La sivyo utamweka pabaya.
Babu.
Nimetoka matembezini.
Matembezini? Sasa mimi pia nilikuwa nakuja huko huko. Nadhani taarifa za nyumbani utakuwa huna.
Ndio.
Anti anaumwa sana.
Ni sawa.
Asubuhi tulijitahidi kumpatia uji, lakini baada ya kunywa tumejikuta kwamba anatapika sana. Anatapika sana.
Ndio.
Sasa utaratibu ambao ulikuwepo hapa ni kumpeleka hospitali.
Ni sawa.
Na kama unavyojua mimi babu sina chochote. Hapa sasa nikaona cha kufikiria na kupangua na kupandika, nikaona nije kwako.
Ni sawa.
Utoe chochote kitu.
Pesa mimi sina.
Sasa tunafanyaje?
Labda nikauze nazi zangu.
Ukauze nazi zako? Basi swala limeisha. Swala limeisha. Sasa unakwenda unarudi?
Mimi nakwenda. Kwenda hivi.
Unakwenda?
Nakwenda.
Basi sawa.
Haya.
Basi sawa. Haya, ujitahidi.
Basi okay, mimi nitajitahidi bwana, kwa sababu huyu anayeugua ni wa kwangu mimi.
Sasa ufanye haraka bwana.
Basi haya haya. Haya haya.
Huyo liko yuko wapi alionipigia simu?
Liko bwana. Ametoka kidogo chini. Kaenda kutafuta dawa. Sawa.
Sawa.
Lakini mjomba, mwambie dada yako hataki kunywa dawa, ni dawa anatafutiwa lakini hataki.
Wifi, ujikaze kunywa dawa. Ukiacha kunywa dawa unajua utapona.
Unywe dawa. Kwa sababu dawa msungu katengeneza dawa kwa ajili ya mtu kunywa kupona. Sasa kama hutaki kunywa dawa unategemea nini? Na ikiwa hawa wanakutegemea wewe. Kama ilivyo mimi niko sasa. Nafanya kupigiwa simu, naacha kasi na kuja huko. Unywe dawa bwana. Kama hutaki kunywa dawa, mimi tutapishana kabisa Kiswahili.
Taratibu naye mjomba, si ushasema kakuelewa?
Lazima nimwambie kwa sababu bila dawa ina maana tutakuwa tunafanya kitu hamna.
Basi mume wangu ifi kakuelewa, unapomfokea sana kumbuka huyu ni mgonjwa.
Sawa, ni mgonjwa lakini naacha mimi shughuli zangu kwa ajili yake. Mimi na shughuli kule.
Basi inatosha. Wewe umemwelewa kaka yako anaposema. Ujitahidi kunywa dawa, ujitahidi wifi yangu ili upate kuamka. Unajua wewe ndio familia ndio inakutegemea wewe.
Kula kwenye pia hataki, yani dawa hataki, kula hataki, kila kitu huyu hataki jamani.
Yaani unywe dawa bwana.
Basi na wewe sikashakuelewa, anakusikia.
Ndio hivyo, namwambia anywe dawa.
Kashakuelewa.
Kakuelewa.
Mimi sipendi mambo ya kijinga.
Kwa sababu atakapokuja huyo nani Rico, tamlazimisha tena, kama hataki sisi tunamwacha.
Dawa lazima anywe.
Si ushasema? Kwa hiyo tayari dawa ikija anywe asinywe, sisi tutampatia.
Pita. Karibu. Karibu. Karibu kae. Sogea huko kae. Sogea huko.
Nimekuja na matatizo. Matatizo ambayo nimeleta, anti yangu anaumwa sana. Sasa nilikuwa na matatizo kidogo ya kifedha. Sasa nimekuja kuweza kunisaidia angalau nipate fedha kidogo tu ili niwahi kumwaisha hospitali.
Oh, shida ya pesa tu. Sawa, ila kwa sharti hili ni kwamba nipe jibu langu, nikubalie ombi langu, kisha toka hapo nitakupa chochote unachotaka.
Sasa mimi nitakuja kukujibu Mrefu hapa. Eh? Mimi muda mrefu tu nimefika ndani huko, hata usafi pia mmemsaidia sana mama. Kwa hiyo kazi imeisha, finish. Eh. Ah?
Liko. We Liko. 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 Yaani wewe Liko mimi nitakupata. Sitoki hapa bila kukupata. Liko. Hem, njoo hapa, simama. Liko yuko wapi? Yuko wapi Liko? Hem, njoo hapa. Hivi yuko wapi? Hii simu mficha.
Hapana.
Utanionyesha Liko yuko wapi? Sijui, mimi sijui. Yuko wapi Liko? Nataka mniambie Liko yuko wapi. Utanionyesha tu Liko. Sijui. Yaani wewe tulia hapo hapo. Hapo hapo. Huku. Huku, sogea huku.
Sawa.
Tulia chini, chini. Kaa chini. Kaa chini. Naomba mniambie Liko yuko wapi?
Sijui.
Yuko wapi Liko?
Sifahamu kaka.
Hapo wewe unajifanya mbabe sana eh?
Basi bana.
Liko yuko wapi? Yuko wapi Liko?
Sijui.
Unanificha? Sasa sikieni niwaambie ni panya wawili nyinyi. Akija Liko hapa, mwambie nikionana naye mahali popote pale, kichwa chake halali yangu mimi. Umenielewa? Haiwezekani atoke na mpenzi wako aje atoke na mamangu mzazi. Haiwezekani. Sasa utakuja kunibaka mpaka mimi.
Sawa.
Unaitikia?
Basi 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 basi. Basi basi basi.
Nani abaki?
Basi samee kaka.
Pumbavu. Sasa sikia, mwambieni hizo taarifa sawa? Kenge nyinyi.
Sawa. Mbabe hapa sawa. Nenda kaendelee na shughuli zako.
Sawa kaka.
Si mbabe? Sawa. Nana. Bounce.
Ah, tunda.
Karibu.
Ah, asante asante.
Shikamoo. Karibu.
Asante. Lameki ameambatana.
Hamna, katoka.
Ah, kanda.
Alitoka muda mrefu, sijui kaenda wapi.
Ah, asante asante. Mwanao anaelekea wapi?
Mimi naelekea tuition.
Alishia. Alitoka saa ngapi?
Saa 12.
Sasa mama yupo?
Mama yupo.
Acha nimsalimie.
Aya, karibu.
Unamwona Lameki? Sasa nakwambia huku kuna jambo, huku kuna jambo,
Jambo gani?
huko kuna jambo, na hapa kuna mtu anatafuta. Wewe twende, twende, twende nyumbani, wewe twende, utajua huko huko.
Niambie kwanza.
Ina maana wewe hujui tukio linaloendelea hapa kijijini?
Mimi sijui.
Umeona kule, yaani kule anakoenda anatafutwa Liko. Liko na Lameki ni marafiki wa kutosha sana, yaani ni marafiki walioshibana, unanielewa? Lameki anampenda Neema na Liko anampenda Neema. Sasa Liko huyu katembea na Neema. Ha, unashangaa nini? Liko katembea na Neema hapo hapo tena akajiona kidume, akaenda kutembea na mama yake Lameki.
Mungu wangu.
Yaani hapo ndio shida inapokuja.
Utembea naye inamaanisha.
Sasa na pia ni katembea na mwanamke wangu. Japo mwanamke mimi yani mtoto niamini. Mimi ndo nilopiga mara yote.
Nisikilize bwana, yule asiwe Israeli, Israeli utakuwa wewe, mama yake, mke wake, sitamwingilia naye mwenyewe. Yaani najiuliza hivi nimefanya nini? Kesi hata inihusu kumbe hii. Ningekuacha mwenyewe na mfala wako.
Sasa Mungu mimi ananipenda kweli kweli.
Mimi nilipenda zaidi.
Sasa hapa nimepigwa na upepo wa kidha. Hata akitokea hapa anioni.
Akuoni eh?
Huyo ulijuta nikimbie, sasa umekwisha.
Kaka. Ah. Njoo bana. Ilo subahi. Kaka, nimekuja na matatizo. Na kama unafahamu kwamba mimi nisharudi chuoni sasa hivi niko nyumbani pale. Lakini bwana, mimi sasa hivi siishi kwa raha pale. Natafutwa kila kona. Natafutwa tena na mapanga. Sitafutwa hivi hivi, natafutwa na mapanga.
Hapana, hapa kwangu sikutaki. Nilikueleza kwamba kuwa makini sana, lakini ukawa hujanisikia. Sasa hizi umeona umefanya mambo yako ya ajabu, nataka uje hapa.
Wewe kaka unapenda maisha yangu?
Mimi nasema sitaki kusikia hilo jambo.
Shemu, habari yako?
Wewe ondoka kabisa.
Salama. Mungu anasaidia kabisa.
Karibu.
Asante sana sana.
Karibu shemeji yangu.
Asante sana. Sasa kaka sikiliza. Mimi na wewe ni ndugu. Na tena hapa mimi bora shemegi ulivyofika niongee tu.
Hata kama ni ndugu.
Wewe mimi unataka mimi nikombe msaada wapi?
Nasema hivi, hapa kwangu mimi sikutaki. Ondoka kabisa. Kwenye boma yangu sitaki kabisa kukuona.
Hapa ya lai. Kumbuka huyu ni ndugu yako. Kwa nini usikae naye chini ukamuuliza ni mangapi amemkuta huko mpaka akakufuata yeye kaka yake?
Wewe haujui, haijui wewe.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo.
Hapana kabisa, sitaki kabisa kumuona hapa.
Sasa
Naomba uondoke.
mimi nakuuliza swali la mwisho. Unanikubalia au hutaki?
Hapana, mimi sikukubali. Tena naomba uondoke.
Sasa mimi naenda.
Naomba kabisa uondoke. We, naomba uondoke.
Subiri hapa tutaongea kaka.
Hapa mimi sitaki kabisa.
Mimi na wewe tuna ugomvi. Haya,
Hapana, naomba unielewe.
Mume wangu, huyu ni mdogo wako, kaa naye chini.
Nasema mimi sitaki kuingia hapa kwenye boma yangu. Tena ondoka, ondoka kabisa.
sawa.
Ondoka.
Sawa, sawa.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Jana mimi na ndugu yangu, damu damu. Tumbo moja, mfuko mmoja.
Ondoka, ondoka bwana. Ondoka.
Za wapi hizo?
Nataka unigombanishe mimi na majirani.
Haya bwana.
Yeah. Anga manyana nganya maraje.
Akaua.
Oya, vipi hamjamuona? Oya. Mimi napita huku. Kumbuka tukatafuta binadamu mwenye akili zake, sawa? Kweli kweli. Sasa tunapokurupuka hivi, akisikia hii michakato hii, tumia akili. Sawa. Sikiliza Masai. Pita hivi. Sawa. Mimi naenda hivyo fresh. Hata poa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Hii ni kesi ya mauaji, na siku zote kesi ya mauaji huwa ni kesi ya jinai. Kwa hiyo unatakiwa ujipange kwenda kutumikia adhabu utakayopangiwa mahakama husika, sawa?
Sasa ndio kuuzia jela kwa afande. Huwezi kunifanyia fanyia nini kwa ukubwa zako kwa mimi nikapewa tazama.
Mimi siwezi kwa kweli, siwezi, na ndio maana nikakwambia ukubali adhabu utakayopewa.